Dada, nawe nakukaribisha kwenye familia yetu. Sisi ni Wanyamwezi, tunakulaga vizuri. Nasikia dada, usituchanganyie mandizi na nyanyantole si na nini. Sisi tunakula ugali na mlenda na mengineo utayakuta huko. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Usije ukifika hodi nikupikie chai. Dada, ukiniuliza hivyo nageuza. Lakini najua hautafanya vile, ila wapo wanafanyaga vile. Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha sana dada. Kwa hiyo Robert, narudia kukwambia, huyu dada hapigwi kwa fimbo. Huyu dada maneno mazuri ndio yanamtosha. Na kusamehe. Kulikuwa na baba mmoja, wakakaa wanahesabiana. Vivian akikosea unaandika kwenye diary, usiandike makosa yake. Samehe na kusahau kama Bwana Yesu alivyotufundisha. Sasa yule kaka alipokuwa anaandika makosa, ikafika mahali akasema sasa moyo umejiloki. Akaamua sasa kila akienda kazini anaweka hela mezani. Akitoka na kesho yake anaandika na ripoti, leo nikute ugali na samaki, kesho nikute nyama na nini. Siku hiyo akapata safari ya kwenda nje. Alipopata safari ya kwenda nchi za nje, akamwandikia, naomba uniamshe saa 9 za usiku. Aliposema vile, tayari saa 9 za usiku, na yule mwanamke akaona muda umefika saa 9, akainuka kwa sababu haongei na yeye. Akainuka naye akamwambia, inuka uende, saa 9 imeshafika. Alipofika pale akalala, akasema Mungu asante, nilikuwa na utamani wakati huu. Alipoamka akalala moja kwa moja. Anaamka saa 11, jamani, nimechelewa. Vipi? Mbona nilikwambia uniamshe? Akamwambia uliniambia saa ngapi? Saa ngapi uliniambia? Oh, nilikwambia, nilikuandikia. Sema na mimi niliandika. Kwa hiyo akapata hasara kwa ajili ya hasira. Robert, usiende kufanya hivyo mjukuu wangu, dhambi. Kwa hiyo huyu mwanamke ukampende, ukamfurahie, ukamfurahishe na wakwe zako wale pale. Sio wakija sema, ndio mmeongozana hivyo ndivyo uliwa. Mimi nakujua kwao ni watu wazuri. Kaeni vizuri kwa uzuri na kwa uzuri na kwa uzuri. Najua kabisa kwamba na sisi tutapata heshima kupitia wewe Robert. Mungu akubariki.